Upande wetu sisi sasa, serikali pamoja na taasisi zetu, lazima tuondokane katika kuwa na hali ile ya kujifungia kwa yale mawazo yetu ya asili tu. Lazima sasa tuende haraka kwa kupokea mawazo mapya na kuyasaidia, hata kama ikibidi kurekebisha sheria na kanuni ili kuweza kupokea haya mawazo mapya. Hawa ni kampuni moja tu ambayo sasa inajitokeza na hayo mawazo mapya, lakini zinaweza zikazaliwa kampuni nyingi nyingi kabisa na katika fursa za aina tofauti tofauti. Kuta mtu anatembea akienda benki, anaambia kwamba labda leta kwanza dhamana, hiyo dhamana hana, anazunguka anaenda kushoto kulia, kushoto kulia.
2022 tunataka kuona watu wamejitambua na kufahamu namna gani ya kutumia rasilimali tulizonazo katika kilimo, katika watu na katika viwanda tunavyoweza kuanzisha.